Kamata ile shimo, ukipasua, huyu mwanamke anarejeshewa watoto. Hata mtaomba muda mwingi, chini ya miezi 3 ako na mimba. Shimo limeshughulikiwa, wanasema mtu huyu sasa. Unajua, wakati mnashughulikia shimo, kama huyu ndio mkubwa yao, mara amepigwa chicho, mara ameng'olewa masikio, yule mwingine amevunjwa miguu, anaamua anasema, achilia Joseph aende kazi, kwa sababu mmeshughulikia nini? Shimo. Wapendwa, vita vya ulimwengu wa kiroho, tofauti yetu na makanisa mengine ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakula kuanzia Monday mpaka Friday, alafu wewe unasema wewe bado ni Mkristo hapa. Wewe unakula kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, lakini bado wewe ni wa kiroho. Hiyo ni kanisa ya kiroho kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa mnafunganga hata kidogo? Hakuna mtu wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnajiita wa kiroho. Ndio naona mkipiga hii mapepo sana inawaingia nyinyi wenyewe. Sasa itaenda wapi? So unaona, hebu rudia hiyo. Mark